Sometimes kwa sababu ukiangalia kwenye football ina maeneo manne. Kuna eneo linaitwa eneo la psychology, sports psychology au psychology in football. Kwenye eneo la psychology mara nyingi tunasema sometimes kukamia sana mechi inaweza ikakufanya kuondoa concentration, kwa sababu mchezaji wa mpira anacheza football kwa asilimia 90 kichwani, asilimia 10 tu ndo mwili kwenye physical aspect. Kwa hiyo sometimes ukikamia sana mechi inaweza ikakufanya upoteze focus, kwa sababu wachezaji wanapewa majukumu ya msingi na mwalimu. Kwa kama wamepewa majukumu ya msingi alafu akakamia mechi, maana yake focus mentally inaweza ikapotea kwenye pitch na mwisho wa siku wanaweza perform majukumu yao kwa asilimia 100.
Kwa kwenye mchezo wa leo tutegemee kuona matokeo au kuna sare?
To me naona ni mchezo ambao utakuwa na matokeo kutokana na kiwango cha uhitaji wa matokeo baina ya timu zote mbili, kwa maana Young Africans pamoja na Dodoma Jiji.
Bato tegemee kuona wapi leo?
Bato kwa maana ya kwenye maeneo, naona kwenye zone ya katikati kutakuwa na bato kubwa sana, kwa sababu Dodoma Jiji katikati wana mtu kama Cleophas Mkandala ambaye amekuwa na output kubwa sana wakati Dodoma Jiji inapofanya build up, kwa maana inapotengeneza mashambulizi kuanzia eneo la nyuma kupitia eneo la katikati. Lakini Young Africans tunajua pateni yao ya ushambuliaji wanategemea sana watu wawili mpaka watu watatu wanaocheza kwenye eneo la katikati. Yannick Bangala, Aridi Aucho nafikiri amekuwa akicheza vizuri, lakini pia Shua Boy amekuwa akicheza vizuri. Itategemea nani ambaye ataanza kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo bato naiona sana kwenye eneo la katikati, lakini bato naiona kwenye mstari wa mabeki wanne wa Dodoma Jiji, kwa sababu mabeki wengi sasa hivi wanaamini kwamba Fiston Mayele anaweza akazuilika.